Kutokana na tume kuwa huru, wafanyakazi huru wa tume. South Africa tulipoenda ina wafanyakazi karibu 1000, Kenya ina wafanyakazi karibu 900. Tanzania tuna uwezo kuajiri pia wa tume. Kwa hiyo sio wale wale waliotumwa kwa sababu ni viongozi wazuri, wamepewa majukumu ya kiserikali, lakini tumeona huko tumeanza kutetereka. Ni afadhali wafanyakazi wa serikali waache kudhibiti, kuratibu uchaguzi. Uchaguzi uratibiwe na stafu na tume, ambavyo kama tulivyoonyeshwa kwenye mswada pia kutakuwa na usaili, watu watakuwa naomba, wanachaguliwa, na haya yote yakifanyika kwa wananchi kutawala zoezi zima la kuiweka tume, italeta kuaminika kwa tume. Kuaminika kwa tume ni kuaminika kwa matokeo ya uchaguzi, na hakuna kitu kizuri kinachoweza kufanya wananchi wakafurahi kama tume inayoaminika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunaomba credibility ya tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa tangu mwaka 62 mpaka 2015 irejeshwe. 2019 na 2020 Watanzania tulifanya makosa mabaya sana ambayo tukiendekeza yataharibu hili taifa. Asanteni.